Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ameagiza kusimamishwa kwa ukusanyaji wa michango yote ya elimu mashuleni baada ya michango hiyo kuonekana kuwa kero na mzigo kwa walezi na wazazi wa wanafunzi kinyume na mwongozo wa waraka wa elimu bure. RC Makalla ametoa maelekezo hayo baada ya kupokea kero za wananchi kwenye mwendelezo wa ziara yake ya kusikiliza migogoro jimbo la Segerea, ambapo wazazi wamedai wamekuwa wakichangia kiasi cha shilingi 300 hadi shilingi 1000 kwa ajili ya gharama za uchapaji wa mitihani kinyume na waraka wa elimu bure. Kutokana na hatua hiyo, RC Makalla ametaka utaratibu wa michango utokane na maazimio ya kikao cha wazazi wa shule husika kukubali na kibali kifike ofisi yake ajiridhishe ndipo atoe ruhusa. Naitwa Mikataba, mwenzangu ni Ino TZA, na haya RC Makalla amesema akiwa Buguruni jijini Dar es Salaam katika mkutano wa kutatua kero za wananchi mbalimbali.
Sijaridhishwa hata kidogo na hali inayoendelea. Shule zetu leo, nenda shule ya msingi Bunge pale, watu wanapika karibu na geti la wanafunzi wanapotoka. Mabanda yamezunguka shule, inahatarisha usalama, lakini na kuwarubuni watoto wetu. Shule hiyo ina mkuu wa shule, ina mwalimu mkuu, hata kuweka bango tu kwamba huruhusiwi kufanya biashara hapa. Mimi nimesoma shule ya msingi Kitongo, mkitaka kwenda kununua visheti na miogo ni unatoka. Lakini leo fensi ya shule yote mabanda. Hapana, mimi nasema hapana. Tungependa wananchi wetu wapate riziki, lakini wawe na maelekezo. Tungependa watoto wetu wapate huduma, akanunue daftari, penseli, nini, breki. Upo utaratibu, duka la shule au baadhi ya watu wawili watatu wanaotambulika na shule, lakini sio wavamizi, kwamba likitokea jambo hawa wanatambuliwa na shule. Lakini ilivyo sasa, nendeni Bunge mkajifunze pale, nendeni shule mbalimbali, karibu na geti unakuta mtu ana mafuta ya chips pwa. Kutoka airport pale hatuoni kweli, kutoka airport kuja paka hapa Mfugale hatuoni magunia yale pembeni. Watu wameamua tu wanapika mahali popote, kila mahali sasa hivi watu wanapika, wanafanya biashara. Nimefanya maamuzi yafuatayo. Nimeagiza wakuu wa wilaya, mnapoona haya mabango haya, tumeanza kwanza na elimu kwamba jamani, usifanye biashara hapa, angalau wajue tu kwamba usifanye biashara hapa. Nendeni pale kivukoni mbele pale, tena mbele ya geti unapotoka tu Ikulu hivi mbele hapa, mtu anamwaga gunia la viazi, ni sahihi? Anamwaga tangawizi. Mmoja kachoka kaleta sasa na mavyuma na analala juu yake pale. Utaenda kuona pale mbele ya hoteli Hyatt hoteli, anauza, anataka kuuza na vyuma machakavu, madawa ya kienyeji na kila kitu kaweka, na analala pale pale. Tutakuwa na mji? Hapana. Lazima tusimamie kunusuru mji wetu. Ufanyaji biashara holela. Tumeshaainisha maeneo mengi mazuri ya kuwapeleka watu wetu, na soko la Kariakoo limetufundisha kwamba baada ya ile changamoto, hivi wale wananchi tungewapeleka wapi? Nipongeze uongozi wa wilaya, umeshirikiana na ofisi yangu, wale watu wako salama wote. Tumewapeleka soko la Kisutu na Machinga Complex, na tumeongeza hata kuliboresha, lakini wanafanya biashara.
Na wengine wowote utakapoambiwa hapa uruhusiwi kufanya biashara, mfuate mkuu wa wilaya. Baada ya bango hili hapa tunaenda wapi? Atakuonyesha. Hatuwezi kawa kila sehemu Dar es Salaam ni kupika. Kila leo nendeni, foleni zingine zinasababishwa kwa sababu njia za watembea kwa miguu hazipo tena. Kwa hiyo watu wanaingia kwenye barabara. Leo watu wanagongwa kwenye mwendo kasi pale Msimbazi. Mtu anapanga biashara kwenye barabara ya mwendo kasi. Kweli jamani? Mimi kwangu waliweka paka pale ninapoingilia getini, ofisi ya mkuu wa mkoa. Nikaweka bango, uruhusiwi kufanya biashara hapa. Wameondoka. Nakushukuru umeweka wewe mwenyewe mkuu wa wilaya, maana na wewe ni ofisi yako hapo hapo. Kwa hiyo naomba ushirikiano na niagize wakuu wote wa shule za sekondari na shule za msingi, watu wanaofanya biashara hapo za kujenga mabanda holela, hapana. Mwaratibu wale watakaotoa huduma kwa watoto wetu wanaotambulika, sio wa vibanda, na kuna eneo maalum mmeliweka, wanafanya biashara wanaondoka, lakini mnawajua. Lakini hili la kuvamia maeneo ya shule na kuweka vibanda kuzunguka shule inahatarisha usalama wa watoto wetu. Hili agizo litekelezwe katika shule zote.